Mtazamaji wa Mum's Boy Media, hii ni Mum's Boy na mimi ni Mum's Boy. Mmoja kati ya wageni ambao tulikuwa tumewatazamia kupatana nao wiki hii ili watuvumbulie yale mafumbo ambayo yalionekana ama yalizimbuka wiki iliyopita. Nazungumzia mafumbo ya TikTokers wa Kwale County kufanya mikutano na viongozi wa kisiasa. Tulianza kuona kiongozi gavana wa Kwale Bi Fatuma Achani akifanya mkutano na TikTokers wa Kwale. Siku moja baadaye tukaona mpinzani wake Profesa Hamadi Idi Boga naye akifanya vile vile, lakini kuu ilikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa kiongozi wa mitandao katika kampeni za Profesa Hamadi Idi Boga, Bwana Bujra Mohammed, ambaye pia ni mwanzilishi wa Jimbo TV, kuonekana katika mkutano huo wa Gavana Fatuma Achani. Mbali na hilo, pia kulikuwa na tetesi kwamba Mwatitika amefukuzwa katika ule ulingo ama ukumbi wa WhatsApp wa Jimbo TV na pia akadimika katika zile platforms na zile contents ambazo Jimbo TV wamekuwa wakizitoa kutufurahisha. Leo hii basi niko naye, nimempata mahali fulani Bwana Bujra Mohammed, na tutakuwa tunaongea naye moja mbili tatu ili afumbue mafumbo haya ambao yamekuwa gumzo na ameumiza wengi vichwa, wengi wakisema ni contents, wengi wakisema labda ni kiki zinatafutwa, lakini atatuambia hapa. Mambo vipi?
Mimi nashukuru ndugu yangu, vipi na wewe?
Uko poa?
Niko safi kabisa.
Na furahi kwamba kila tukionana huwa kuna jipya na huwa hauninyimi ruksa ya kumvumbulia fumbo mtazamaji wangu.
Naam,
Nafurahi kwamba unanipa support sana.
nashukuru.
Labda Bujra, kabla hatujaingia katika maongezi yetu, watu wanasema Bujra anakula nini? Labda ni chakula gani unakipenda zaidi ambacho labda mkeo akikipika, hata kama si zamu yako kulala kwake, unatamani uende kule ukala alafu uje kwa mke mwingine?
Chakula changu pendwa kwa bahati mbaya hakipikwi. Yaani chakula pendwa mimi changu hakipikwi.
Kwa nazi. Kwa nazi.
Okay, chakula changu pendwa mimi sana napenda matunda.
Yeah.
Yaani mimi matunda ni favorite. Nikiona mahali kuna matunda basi siwezi kupita. Kwa hiyo kama mke wangu ataniandalia menu ambayo iko composed na matunda, basi hapo huwa ameniweza.
Matunda. Na siri ni nini labda?
Napenda vitu asilia sana, yaani vitu asili ndio vitu ninavyovipenda. Unajua vyakula hivi vya kupikwa vya madukani vina mambo mengi. Nadhani kama utakuwa unanifuatilia vizuri utaona nimepungua mwili wangu kidogo, na ni kwa sababu ya baadhi ya wasia kama huo niliweza kuhusiwa kwamba vyakula hivi na hivi hivi na hivi usivile kwa sababu vina madhara baadaye.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi sasa hii tokea Disemba mpaka sasa hivi ni mwezi wa sita unaelekea wa saba, naweza kula chakula cha kupikwa labda kwa wiki mara moja. Kwa hiyo muda mwingine wote sili chakula ambacho kimepikwa.
Njaa pengine?
Njaa ni kitu cha kawaida, inatakana usikie njaa.
Yeah.
Mimi naweza kuambia kuanzia asubuhi, yaani mimi tokea nilivyoamka sijakula chochote mpaka sasa hivi.
Na uko sawa.
Niko sawa, hakuna kitu nimeingiza mdomoni tokea nitoke kitandani mpaka sasa hivi, na nafanya shughuli zangu.
Haikuathiri kwenye ndoa hiyo?
Niko vizuri, nashukuru.
So labda pia tukija katika maisha yako halisi, tumekuona mavazi yako na interchange.
Naam. Yeah.
Ulikuwa unapenda kanzu sana, lakini sasa hivi naona unaingia katika usharo kidogo, unarudi katika kanzu kidogo. Vipi?
Nilipokuwa na ule mwili mkubwa ilikuwa nikivaa nguo kama hivi hazitoki vizuri, sawa na? Lakini baada ya kuzingatia ile lishe bora nikaona mwili umepungua, nikivaa t-shirt na nitoa vizuri, so ndio maana nimerudi kuvaa hivi.
Yeah.
Lakini kanzu pia ni vazi ambalo nalipenda kwa sababu anayenishonea kanzu ananijulia vizuri. Hivi sasa nimepungua, lakini ameniletea kanzu ambayo inaendana na mimi kabisa, ambaye si mwingine ni Promote, nimpe maua yake, ananijulia kwenye kanzu.
Kwa zile zako ni special.
Mimi kanzu yangu ana vipimo vyangu. Mimi kila baada ya mwezi naenda nachukuliwa vipimo vinawekwa pale.
Kila baada ya mwezi anachukua vipimo anaviweka. So unashtukizia tu nakwambia nimekuletea kanzu. Yeah.
Kwa hiyo zako si zile ambazo wanunua kanzu ambazo zimejaribiwa na watu karibia 100, jamaa wamefika, hii hainitoshi.
Yangu mimi ni direct kutoka kwa fundi naletewa na inakuwa iko sawa kabisa.
Hapo ni direct. Juzi kulikuwa na gumzo kubwa sana la wewe ama nyinyi kama TikTokers kuwa katika mkutano wa pamoja katika boardroom, wanaita boardroom ile ya Gavana Bi Fatuma Achani, lakini watu wengi sana walisema pia Bujra, pia Bujra, pia Bujra.
Naam.
Sijui mkutano ule wewe ulivyopigiwa simu mara ya kwanza uliitikia sawa nitakuja, ama ulisema wacha nifikirie kwanza?
Kwanza ni kurekebishe, sisi hatupendi kuitwa TikTokers. Inabidi utambue kwamba TikToker ni mtu ambaye anatumia tu mtandao mmoja wa TikTok peke yake, lakini ukiangalia kazi zetu ziko kwa YouTube, ziko Facebook, ziko Instagram.
Wa TikTok. Yeah.
Kwa hiyo jina ambalo unaweza ukalitumia sahihi na tukaridhika ni content creators.
Oh, content na social media influencers
Influencer anaweza asiwe content creator.
sio,
Yaani unaweza ukawa content creator ni mtu yote ambaye ana shoot, ana edit, hiyo ndio content yenyewe sasa.
yeah, ana edit na
Alafu influencer ni yule ambaye sasa anaweza kuwa pia hana hiyo elimu ya kushoot, hana elimu ya kuedit, lakini watu wanampenda na ana ushawishi katika jamii.
Yeah.
Yeah.
So si mwaliko ulikujaje wa mkutano wa governor?
Ilikuwa tarehe 17 niliona ujumbe kwenye simu yangu, content creators mnahitajika kwa mkutano katika ofisi ya Talanta pale Culture.
Culture.
Kwa hiyo ujumbe uliitwa kwamba twende Culture. So nilipouona ile namba sikuwa nayo mimi, nikaona ni zile message za kawaida, maybe watu wana scam kitu kama hicho. Then the following day, I think a day before the meeting, nikapata message nyingine. So nilipoipata nikaiona, nikasema wacha niulizie hii namba ni ya nani. So nikarusha, nikaweka kwa M-Pesa, ikaja Riziki. So nikajua hii ni namba ya chief officer wa talent, Madam Riziki.
Ofisa Madam Riziki. Yeah.
So nikaconfirm na nikampigia madam, vipi, nimepata ujumbe? Akaniambia ya tumepata ualishi, lakini meeting tumeihamisha, haito kwa Culture, itakuwa kwa governor. So nikafurahi, nikasema hii ni opportunity ya kuweza kuonana na governor, ametutambua kama content creators. So ujumbe nilipokea kwa furaha na kwa heshima kubwa, kwa sababu yeye ndo gavana wa jimbo la Kwale. Kwa hiyo ametutambua sisi kama content creators.
Na imani ilikuwa mara ya pili kukutana na governor baada ya ile Pieces Suite mkakutana pale, na imani hamjakutana mpaka juzi mkakutana na governor tena.
Yeah. Usichokijua mimi na gavana tuna uhusiano wa karibu sana.
Yeah.
Mimi gavana ni kazini yangu kabisa, Madam Fatuma Achani mimi ni kazini yangu. Kwa hiyo kuonana naye, naonana naye mara nyingi sana, ambazo sio official, tunaonana, kuwasiliana tunawasiliana. Yeah.
Ampigi picha lakini.
Si lazima watu waone kwamba Bujra yuko na Achani nini. Yeah, lakini ni dada yangu na namuheshimu sana.
Yeah.
Yeah. Huko wakati wa siasa alikuwa sijui ule uhusiano wetu upoje, lakini baadaye nikaja nikaelezewa, nikaona kweli ni mtu wangu wa karibu sana.
Ndio maana zile videos ambazo ulikuwa ukiproduce zile dispensary, pengine kuna nyasi, mtu anauma, ndio ukazisitisha baada ya kuona kumbe huyu ninampiga vita labda ama ninataka kumrekebisha kwa mtandao ni mtu wangu wa karibu.
Yeah. Hapana, ile ilisita baada, hata kabla ya siasa ilikuwa imesita, kwa sababu ilikuwa nikifanya na Mayuga, na Mayuga akaenda upande wa Madam Fatuma Achani, mimi nikabaki kwa Profesa Boga.
Wa Madam Fatuma Achani, yeah.
Lakini baadaye nilitoka kule kabisa kwenye ku criticize serikali, nikaangalia sasa baada ya siasa nikaingia kwenye content creation rasmi. Kwa hiyo sio kwamba eti niliacha kwa sababu ya kwamba ni ndugu yangu ama nini, na mimi jambo lolote ambalo nahisi lahitaji kurekebishwa mimi huwa naliongea, na yeye pia unamwambia kitu fulani hakiko sawa, rekebisha. Sawa? Ya, sio lazima eti nitengeze video. Ukiwa unahitaji kutengeza video natengeneza, lakini kwa sasa hivi nimejikita sana kwenye content creation.
Yeah.
Yeah.
Na mkutano pengine ulikuwaje? Tudukuzie kidogo, ulikuwa unahusu nini, na pengine yale matarajio yako pengine ambayo ulisema labda nikienda pale yatafikiwa, yalifikiwa?
Nipongeze sana kwanza Gavana wa Kwale Bi Fatuma Achani kwa kuitisha ule mkutano. Kwa kweli sisi kama content creators kwa muda mrefu tumekuwa twajifanyia mambo sisi wenyewe pasi na usimamizi, pasi na recognition kutoka kwa uongozi wetu. Na hiki ni kitu ambacho nataka kumcongratulate kwa sababu naweza sema yeye ndo mtu wa kwanza ama gavana wa kwanza pwani nzima kuita content creators kukaa na wao kuwauliza kuna nini, ilikuwa hakijafanyika. So nimpongeze kwa hilo, na malengo pale haswa tulivyoenda ilikuwa malengo ni kusikia labda tunapitia changamoto zipi. Kwa hiyo watu walijieleza, tuna changamoto hizi hizi hizi, akatoa zile solution ambazo sisi wenyewe tukatoa zile solutions ambazo twahisi kwamba serikali ikizifuatilia itakuwa na msaada kwetu sisi. Kwa hiyo tulimpatia mapendekezo yetu na tunasubiria yafanyiwe kazi. Yeah, lakini ulikuwa ni mkutano mzuri ambao tuliinteract. Kuna content creators ambao mimi mwenyewe sijawahi kukutana nao, naonana nao tu kwenye mitandao, lakini tulipata fursa ya kuonana.
Labda mlipeana muda ya kwamba ikifikia hapa tunaomba kwamba haya mapendekezo haya yamefanyika ama yametekelezwa.
Muda ulikuwepo na pia tulipeana proposal yetu ambayo sasa inapitiwa. Kwa hiyo natarajia hii wiki maybe tutapata response kwamba hii proposal inaenda hivi inaenda hivi, na pia gavana alitoa pendekezo kwamba tujisajili kwenye kampuni kwa sababu county kuna tenda ambazo sisi kama content creators tunaweza tukafaidika kwa miongoni mwa wale ambao watapata hizo tenda. Kwa hiyo ile pia tunalifanyia kazi. Tunasubiria, alisema atatuma watu wake ambao watatuelimisha namna ya kufungua kampuni, namna ya hizo prosesi zote. Kwa hiyo ni ufuatiliaji ambao sasa hivi unatakana uwepo.
Tumeona nchi kaunti jirani ya Mombasa juzi kulifanyika tamasha la Mombasa Youth Festivals ambazo kulikuwa na mataji tofauti tofauti pale au content creators wengi pale walizawadiwa. Pengine swala hilo la kuzawadia vipaji huku Kwale lilizungumziwa katika mkutano.
Ni kama ambayo ilikuwa hapo kwenye mkutano, hilo ni swala ambalo liliongelewa na kukapeanwa mwongozo. Yaani sasa hivi tunachosubiria ni utekelezaji wa yale mapendekezo yetu. Yakishatekelezwa, gavana aliahidi kwamba atatengeneza bodi inaitwa Creative Board, ambayo Creative Board itakuwa inapangia haya masuala mengine yote. Kwa hiyo ni sisi kumsukuma gavana aweze kulifanyia kwa uharaka jambo kama hili. Yeah, so masuala ya awards, masuala ya recognition, nini, vibali vya content creators, kila kitu alisema hiyo board itashughulikia. Yeah.
Kukachafuka sasa. Na siku moja baada ya hapo tu kukawa na mkutano mwingine ambapo ulikuwa unafanyika kwa Profesa Boga, na sura zile zile ambazo tuliziona kule tukaziona katika mkutano huu wa pili. Pengine mkutano wa pili ilikuwa ni jiwe kulipiza kisasi ama ajenda yake nayo ilikuwa ni nini?
Actually mimi pia nilipigiwa simu, lakini naweza sema mkutano ambao ulikuwa tukutane na Profesa Boga ulitangulia mapema sana. Lakini kile kikao, kwa sababu profesa ni mtu ambaye mara ameenda huku ameenda huku, so ikawa hapatikani, so upatikanaji wake ukawa ni hii weekend.
Nasafiri.
Kwa hiyo naweza sema mkutano wa profesa ndio ulitangulia kwanza kuitishwa, alafu baadaye ndio ukaja huu ambao ulikuwa mara moja ukafanyika wa gavana. So mkutano ule I think ilikuwa kama tarehe 2 mwezi huu ndio niliweza kupokea simu kutoka kwa mmoja wa wasimamizi wa profesa, akanambia profesa anahitaji kuonana na nyinyi content creators. Kwa hiyo tunaomba upatikanaji, Kiswahili, upatanikaji wako, unaona, your availability uweze kupatikana kuhudhuria kwenye mkutano.
Your availability.
Nikamwambia I'm okay, mimi napatikana. So nikamuuliza kuna wengine, akaniambia ya kila mmoja tunamwalika. So yule ambaye alikuwa anaalika akaalika wengine, so kufika pale ndo nikaona zile sura. Kwa hiyo pia mimi nilienda kwenye mkutano sikujua ni nani na nani ambaye amealikwa.
Kujua nani na nani
The same kwa gavana pia, ualishi ulifanyika na Madam Riziki, hatukujua ni nani amealikwa.
kwa gavana. Kwa sababu huu mkutano wa pili wa Profesa Boga tuliona kuna sura ambazo zilianza kutrend kabla ya mkutano wa gavana Fatuma Achani na hatukuziona huku. Sijui hawakualikwa ama unahisi kwamba wao tayari walikuwa wameridhika na ule mkutano wa gavana Fatuma Achani.
Mimi nahisi aliyokuwa yualika maybe kuna wengine hakuweza kuwafikia ama hakuweza kuwa consider kwa sababu labda alikuwa na criteria yake ambayo anaangalia. Aliotualika sisi ni Mwasalaba.
Mwasalaba.
Yeye ndo alikuwa anaangalia huyu ni nani, huyu acha nimwalike, huyu hivi na hivi. So sijui alitumia criteria gani, lakini mimi nilipokea ualishi na nikafika.
Sasa kuna gumzo huko nyuma Sofia alikuwa ambaye ni mwigizaji wako alilileta kwamba kunao ambao waliitwa na gavana kule Mombasa, content creators, lakini japo waliitwa tu kidogo, alikuwa sijui ni wawili watatu, wakapewa ile kazi ya ambao walipewa na gavana wa kule. Lakini Sofia aliweka video akilalamika kwamba kuna ubaguzi sana kule Mombasa, kwamba kunao kina Sofia ambao wametoka Mombasa lakini hawakuwa recognized kama content creators wa Mombasa. Juzi pale kwa gavana na pia kwa Professor Boga hatukuziona sura za wale content creators ambao labda wanatoka Likoni, kama Sofia alivyokuwa anamaanisha pale. Pengine hili swala linalizungumzia vipi kwamba kuwe na mipaka ya content creators, kwamba wewe ni wa Kwale basi mambo yako yawe ya Kwale?
Itakuwa labda ambaye yuangalia amenukuu vibaya, lakini mkutano wa gavana Bi Fatuma Achani alialika content creators wote ambao wanaishi Kwale, either asili zao ziko Kwale ama ushawishi wake uko Kwale, either yuwafanya kazi na yuaishi hapa Kwale ama ni mzaliwa hapa Kwale lakini labda yuko sehemu nyingine pia aliitwa, ama ni mzaliwa sehemu nyingine yafanya kazi sehemu nyingine lakini ushawishi wake uko wapi? Uko Kwale.
Kwa Kwale. Yeah.
Walialikwa. The same kwa Professor Boga pia, that was the criteria ambayo ilitumika. Issue ya kwamba mtu hakualikwa kwa sababu labda si mtu wa Kwale ama nini, it depends na ushawishi.
Mtu wa Kwale.
Nimesema kama mtu ako na ushawishi Kwale atakuwa alifanya nini? Alialikwa. Kwa sababu nitakupatia mfano mzuri, Sofiron ni mzaliwa wa Msambweni kwa iko Kwale County, lakini ni mkaaji wa Likoni ambao ni 001, na yeye kura yake yuapigia kule kwa Mombasa County kwa Abdulswamad, lakini aliweza kualikwa.
Alialikwa huko. Kwale. Abdul Samad. Yeah.
Shaona. Juma Shibe the same. Juma Shibe ni asili yake ni huku, lakini yeye ni mkaaji wa Likoni ambapo Likoni iko 001, lakini yeye pia aliweza kualikwa kwa sababu ushawishi wake mwingi uko huku.
Huku, yeah. 001. Yeah.
Tilalila the same.
Yeah.
Chunare yeye ni mzaliwa wa Likoni, kura yake ya Likoni, lakini katika content zake huku kuna ushawishi, kwa hiyo aliweza kuitwa. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaguzi. I think ni kikubwa kuangalia, je, mimi content zangu Kwale ziko na ushawishi? That's all. Mimi content zangu kama ziko na ushawishi Mombasa, basi nina haki ya kuitwa Mombasa na kuongea na wao. Na mtu wa Mombasa ambaye yuko na ushawishi Kwale, not only Mombasa, hata mtu kama yuko Kilifi, yuko Lamu, yuko Tana River, lakini ana ushawishi Kwale, milango iko wazi, anaweza kufika.
Na tunavyozungumzia ushawishi ni wazi kwamba hawa wao ama nyinyi wao mnaitwa kwa minajili ya kupromote kitu ama kufanya siasa.
Huu ni msimu ambao siasa zinakaribia, kwa sababu nadhani umebaki tu mwaka mmoja watu waingie kwenye mwaka wa uchaguzi.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini mimi mwenyewe nimeingia kwenye siasa, I think 2022, wewe ni shahidi. But kitu naweza shauri, yani content creators, msijiingize kwenye siasa. Siasa ni kitu ambacho kwa huku kwetu Kwale utakapojiingiza kwenye siasa basi unajifungia milango mingi sana, kwa sababu sitaki kuwalaumu wanasiasa, lakini hawa wapambe wa wanasiasa, wapambe wa hawa wanasiasa ni watu ambao wana fitna kubwa sana. The moment wewe atakuona uko mahali fulani, yule gavana kwa mfano anaweza kuwa Bi Fatuma Achani, mimi si nilimpinga, yaweza kuwa na nia kabisa ya kunisaidia kwamba huyu Bujra kitu fulani yahitaji, acha nimsaidie, lakini wale wapambe wake atamwambia wewe, huyu alikupinga, achana naye. Kwa hiyo TikTokers wengine ama content creators wengine unless wako very strong ndio wanaweza kustahimili vitu kama hivi. So for me nimevipitia na nimetoka hapo ndani, nimejikwamua. Sasa hivi naweza kaa na gavana Fatuma Achani, naweza kaa na profesa, naweza kaa na Ling'anzi, naweza kaa na nani. Ni kitu ambacho kama hujajipanga nacho wewe kama content creators kinaweza kikakurudisha nyuma sana.
Unajuta pengine, unajuta kujiassociate na siasa ama kujiassociate na Professor Boga Kwa ujumla kama brand ya Jimbo?
Mimi 2022 nilijiassociate mimi kama mimi, sikuassociate ile kampuni yangu.
Kampuni, yeah.
Lakini sasa unajua ikishaonekana huu ni Bujra, inaonekana ni Jimbo.
Ni Jimbo, yeah.
So watu waliweza kuanisha kwamba Jimbo Media ina support mtu fulani. Siwezi jutia kwa sababu unaweza sema pia ujio wa Jimbo vile ambavyo iko sasa hivi ulitokana na support ya upande huo. Sasa hivi mimi naweza kwambia the first day tunataka kushoot tulitafuta nyumba. Nilitafuta nyumba, siasa imeisha hapo. Nataka nyumba ni shoot content yangu. Nilipigia viongozi wengi sana, jamani nahitaji nyumba kushoot. Mtu peke yake aliyosema chukua funguo hizi, hiyo nyumba ni yako 24/7 unaweza kushoot ni Profesa Boga. Na mpaka leo hivi tunavyoongea, content zetu zile unazoziona si zile za Madikodiko na Bekaruga, si za Dunga, si za Masai, si za nani, zote tunafanya kwenye nyumba ya Profesa Boga, na pale milango iko wazi, hata saa 8 usiku tuko pale tuatia kelele. Ni nani ambaye anaweza kuruhusu uende kwa nyumba yake utie fujo mpaka saa 8 usiku? Hamna. Kwa hiyo naweza sema ina manufaa upande mwingine, lakini ubaya wake ni kwamba kiongozi mwingine akikuona wewe umemsupport mtu fulani anakuwa na ile kwamba huyu wa upande ule, of which kama siasa imeisha sasa hivi ni wakati watu waangalie kazi na kusaidiana, kwa sababu yule ambaye amekupinga sasa hivi kesho anaweza akawa supporter wako kwa wema ambao utamfanyia.
Yeah.
Yeah.
So kwa Gavana Achani mlipeleka proposal na mna tarajia kwamba itatekelezwa kule ndio mfaidike kama content creators. Kwa Profesa je?
It was the same kwa sababu yeye pia alituita akatuuliza kuna mna mipango gani, maybe 5 years to come, 10 years to come, mipango yenu ni gani, lakini alituvamia kwa sababu hatukuwa tumejipanga. Kwa hiyo mimi nikaketi nikafikiria nikaona tutaitwa sana na viongozi kwa sababu sasa ni wakati siasa ziko karibu, watatuita sana. Lakini sisi wenyewe kama content creators, kama hatutokuwa na umoja wa kupanga malengo yetu, wa kupanga vision zetu, wa kupanga, basi tutapiga nje. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nimekifanya, nimeona sasa hivi twaitwa sana. So kitu cha kufanya ni nini? Ni kuita wale content creators kwanza, tutengeneze umbrella yetu ambayo maybe tunaweza tukaipatia jina Kwale Content Creators Association.
Niliona jana imeweka hiyo logo.
Yeah. So ile nilifikiria nikasema wacha nifanye hii kwa sababu gani? Nataka next time kiongozi akija kwetu akituuliza mna changamoto gani, basi tumekaa kama association, tuna mipangilio yetu, tuna proposal zetu, tumpatie ili atekeleze. Lakini sasa hivi ametuvamia kwa sababu hata huu mkutano wa gavana tulienda ilikuwa mwisho ni sisi wenyewe kwa wenyewe kusemezana, mbona huyu asupport huyu, mbona hivi na hivi, wakati tumeitwa pale kuongelea malengo yetu ama matatizo yetu ni yapi na solution ni zipi.
Semezana.
Yeah.
So uko katika ama ulishaketi nao wale kidogo ambao walikuja juzi kwa profesa, ama uko katika hiyo mipangilio ya kuja na umbrella ya content creators?
Hii ipo muda mrefu, lakini nadhani tumejipatia hii wiki kujaribu kukusanyana tuone wale watakuwa interested, kwa sababu si kila mmoja atahitaji. Mwingine akwambia mimi sihitaji umoja, naweza kufanya kazi peke yangu, lakini I believe kwamba majority watakuwa na hiyo nia. Tuje pamoja tuone ni jinsi gani tunasonga mbele kama content creators, kwa sababu wenzetu wa bodaboda Kwale wako na association yao, na hizi association ndizo ambazo zinasaidia sisi kusonga mbele. Watu watulie, tukiitwa na kiongozi sisi tutaenda kama content creators tukasikilize.
Yeah.
Hatuwezi kataa mwito wa kiongozi yoyote, na wakati wa siasa ndo huo unakaribia, lakini sisi kama content creators tunaangalia maslahi yetu kwanza, mengine baadaye.
Nyingine bado.
Kwa hiyo viongozi waje, tutawasikiliza yale ambayo tunahitaji watutekelezee, na siasa itafanywa.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Ni Bujra Mohammed hapo akiweka wazi kwamba wanaitwa wanaenda, lakini mwisho wa siku maamuzi wanao wao kama content creators wa Kwale County, na ndiposa ile gumzo la mbona hawa wameitwa huku, mbona hawa wameitwa huku liwe linamalizika, ili mwisho wa siku sote ni wa Kwale, Kwale ni yetu, na viongozi waliochaguliwa ni viongozi wetu. Hii ni Mum's Boy na mimi ni Mum's Boy. Na kusihi usubscribe katika YouTube channel yetu ili upate haya na mengine mengi.